This is his birthday gift. He doesn't.
Mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli. So msanii kutoka pale record label ya WCB Zuchu ameweza kununua cheni ambayo ameweza kumtunukia bosi wake kwa maana ya Diamond Platnumz. So Zuchu ameweza kununua cheni yenye gharama zaidi ya milioni 20 za Kitanzania, kitu ambacho watu wengi wameshangaa. Imekuweje? Pengine ni furaha ambayo anayo Zuchu baada ya kuweza kutajwa katika tuzo kubwa kweli kweli duniani za MTV AMA, ambapo ameweza kuwekwa kategori moja na kina Burna Boy. So kitu ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi na kitu ambacho kimeweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba mzee mzima Diamond kipindi anakabidhiwa zawadi hiyo, basi aliweza kumkisi ikiwa ni ishara ya upendo kwa msanii wake. So miongoni mwa klipu ambayo ameweza kutrendi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, so na pale chini ya comment Babu Tale ameweza kuandika comment ambayo inasomeka hivi: fanya basi uoe, unachelewesha ujue. Na mzee mzima Diamond Platnumz akaweza kumjibu Babu Tale ya kwamba hasa nitamuoaje wakati ni msanii wangu bosi, hili busu hapo lisiwatishe viongozi, ni salamu za Kijerumani hizo. Hivyo Diamond ameamua kuweza kujisafisha kabisa kwa wale watu ambao wanazania kwamba yeye na Zuchu ni wapenzi, kumbe ni mtu na msanii wake, lakini wameweza tu kuonyesha mahaba kutokana na kitu ambacho Zuchu ameweza kupata hii leo, kuweza kube nominated katika tuzo kubwa, lakini pia kuweza kumshukuru bosi wake kwa kumnunulia cheni nzuri kabisa na kuweza kumkabidhi bosi wake ikiwa kama ishara na upendo kwake, kwa maana pengine bila yeye katika sanaa ya muziki Zuchu wasingekuwepo hapa ambapo halipo hivi sasa. So ni kitu ambacho kimeweza kutrendi kweli kweli, na mimi nikaona sio mbaya kuweza kushare, kwa sababu sisi tunaleta updates mbalimbali za kiburudani, za kimichezo, lakini pia updates ambazo zinakufaa wewe mtazamaji wetu wa TV hii. Mimi ni Mr. M2 Official. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, amelike, amecomment, anakuwa ametisha kinoma noma.